CCM hoye! Labda niunganishe na swala la umuhimu wa chama imara katika kuendesha nchi. Ndugu zangu, nchi hii inabadilika sana katika nyanja zote za kimaendeleo, lakini mabadiliko haya yametokana na uimara wa chama chetu ambao vipimo vyake ni uwezo wake wa kirasilimali, vipimo vyake ni wingi wa wanachama, vipimo vyake ni falsafa na itikadi yake ya kuwaunganisha Watanzania, vipimo vyake ni utulivu na amani vinavyosababisha watu tutumie muda wetu kufanya kazi za kuzalisha. Na matokeo yake kwa kipindi cha miaka 10 mfululizo ambapo chama kimekuwa na utulivu, nchi imepiga hatua kubwa. Tumemsikia hapa mratibu wetu ambaye ametolewa na mkoa kuja hapa Kaliua, anazungumza uzalishaji wa tumbaku na mapato yaliyotokana na uzalishaji huo na namna mapato hayo yanavyobadilisha maisha ya watu. Bila mshikamano wa kitaifa na amani na umoja wa kitaifa, huo uzalishaji wa tumbaku unawezekana? Unawezekana? Sasa akisimama mtu akasema chama hiki hakijafanya kitu chochote miaka 60, wakati namba zinaonyesha hayo mabadiliko yanayotokana na uzalishaji. Wacha kuchukua vipimo vingine, sio vya mabarabara nini, vipimo tu vya watu kutulia wakazalisha chakula wakashiba, nchi ikawa na usalama wa chakula, watu wakazalisha kahawa wakapata soko, wakazalisha korosho wakapata soko, wakazalisha pamba wakapata soko, wakazalisha tumbaku wakapata soko. Kweli chama hiki unaweza ukasema hakijafanya kitu chochote? Ndugu zangu, tuendelee kuimarisha chama chetu kiwe chama madhubuti ili maendeleo yaweze kupatikana katika nyanja zote.
Sisi wana Ulyankulu tukuhakikishie, umekuja kutupa nyongeza ya mambo muhimu sana. Haya yote ambayo umeyatoa maelekezo kwetu sisi wagombea na kwa maslahi ya chama chetu cha Mapinduzi, sisi tunakwenda kuichukua nafasi yako kuwa mabalozi kwa wenzetu ambao leo hawako kwenye kikao. Yako uliotuasa sisi kama wagombea wateule wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya udiwani pamoja na nafasi ya ubunge. Tukuahidi daktari, sisi ni wanyenyekevu na watiifu kwa Chama cha Mapinduzi, lakini ni watiifu sana kwa wananchi wetu. Lengo chama chetu kiweze kupata kura za kutosha. Tumeaminiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeaminiwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mkutano mmoja katika wilaya yetu na mmoja wa mkoa. Kwa wote sisi katupa jukumu la kwenda kuzitafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Tunazitafuta usiku na mchana, tena kwa uaminifu na weledi mkubwa, kuonyesha kwamba heshima ya mambo yote yanayotufanya sisi wana Ulyankulu na Kaliua yanatafasirika kwa vitendo siku ya tarehe 29. CCM oye!
Kura za maoni ni sehemu tu ya wana CCM, sio wana CCM wote. Unaweza ukaongoza, lakini kuna vigezo, lakini pia hata wakati unaweza ukahitaji leo, kumbe wakati wako ni kesho. Tuna historia, kuna viongozi waliogombea hata mara sita hajapata, ya saba akapata, lakini waliofaulu ni watu wenye nini? Wenye subira. Tumewashauri, tumerekebisha. Nafikiri jimbo lile, Mheshimiwa Katibu wetu, linaendelea vizuri.
Nimejifunza mambo mengi umetuelekeza, sisi tukuahidi haya yote uliyotuelekeza tutakwenda kuyafanyia kazi, lakini tukuhakikishie kura za Mama Samia kata ya Kashishi na jimbo la Ulyankulu na Kaliua kwa ujumla zipo za kutosha, lakini kura za mbunge wetu wa jimbo la Ulyankulu zipo za kutosha, na sisi kura zetu madiwani, nikianza na mimi mwenyewe, zipo za kutosha, isipokuwa kwa haya uliotuelekeza kwamba nendeni mkayasimamie. Tuna imani kwamba utakapokuwa umeondoka leo, kazi inaanzia hapa hapa kwenda kuwakumbusha wenzetu na sisi wenyewe.
Tunakwenda kutiki tiki ngapi? Tunatiki kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunatiki kwa Jafari Rufungija mbunge wa jimbo la Ulyankulu, tunatiki kwa madiwani wetu wa kata zote. Ndugu zangu, tukumbushane mapema tarehe 29, kila mtu na wananchi wake.
Mabalozi wetu, viongozi wa sungusungu, tuwakumbushane wote tarehe 29 mwezi wa 10 tukapige kura. Mimi nakuahidi wananchi wa jimbo la Ulyankulu ni waelevu sana. Tegemea ushindi mkubwa, kura nyingi za kutosha. Karibu sana Ulyankulu, karibu sana Kashishi.